Sasa kwa nini taasisi hii ilianzishwa? Taasisi hii ilianzishwa kwa sababu ya swali nililowauliza kwamba akiba yako ipo, inamaanisha kwamba akiba haipo. Taasisi hii ilianzishwa kwa nini? Kwa sababu kuna yule Mtanzania mwenye kipato kidogo anatamani kuwekea fedha yake au kuwekeza, lakini kulingana na kipato chake hawezi akawekeza. Taasisi hii ipo kwa sababu leo utalipwa 200,000 mshahara, utasema nikilipwa 500,000 ndo nitaanza kuwa na akiba. Baada ya muda hata ukilipwa milioni bado utasema milioni haitoshi. Ukipata 1,500,000 ndo utaanza kuweka akiba. Ukilipwa hata milioni 7 kwa mwezi bado utasema haitoshi. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba hivi, kama ukiwa na kiwango kidogo ukashindwa kuweza kukimanage kile kidogo, kikija kikubwa hutaweza kukimanage. Hata leo hii ukipewa milioni 500 utasema utaacha kazi, utakamilisha mipango yako yote, lakini nakuhakikishia kama huwezi kucontrol mshahara wako, hata milioni 500 vile vile itapotea. Ni sawasawa na wale wanaoshinda bahati nasibu. Kwa nini wanapoteza pesa zao? Kwa nini uwaga hawafanikiwi? Kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kuicontrol ule mfumo wa pesa yake. Kwa hiyo taasisi hii imeanzishwa kuweza kumpa elimu Tanzania, awe mfanyakazi, mfanyabiashara, awe mkulima, awe mama wa nyumbani, kwamba ni lazima aweke akiba kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.